Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, lakini kubwa ni kile ambacho kimetokea kwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, kiongozi wa Chadema kanda ya Nyasa, kufuatia kamata kamata ya viongozi wa Chadema na jeshi la polisi. Na leo viongozi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti Tanzania Bara Tundu Lissu pamoja na katibu mkuu John Mnyika kwa pamoja wameelezea misukosuko ambayo viongozi pamoja na wafuasi wa Chadema walipitia wakiwa katika mikono ya jeshi la polisi. Lakini pia kubwa kuhusu hali ya Sugu, tumeshuhudia mwenyekiti Mbowe akielezea namna John Mnyika pamoja na Sugu walivyopigwa na jeshi la polisi, lakini hali ya Sugu sio nzuri. Tumeshuhudia kuna picha hii hapo unayoiona ikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kilichowagusa wengi zaidi ni kile alichokiandika mke wa Sugu kufuatia yote haya yanayoendelea. Lakini pia kubwa ni kwamba Sugu kuwa katika hali mbaya baada ya kupigwa sana na polisi baada ya kushikiliwa. Na ungependa kufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea, kipigo ambacho Sugu alikipata ilikuwaje? Lakini pia tutakwenda kuangalia hiki ambacho amekiandika mke wa Sugu. Kusema kweli kitakugusa moyo, kitakuchoma moyo. Ameumia sana kwa hali ambayo mumewe Sugu anapitia. Ukipita kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, utakutana na posti ya ex-mayor Ubungo Boniface Jacob akielezea namna Sugu pamoja na John Mnyika walivyopigwa. Lakini pia John Mnyika ameelezea kiundani zaidi namna ambavyo polisi waliweza kuwapiga kwa virungu, mateke, lakini pia wengine waliweza kutumia mpaka mikono yao kuwapiga. Na kitu ambacho amekiandika hapa Boniface Jacob ameanza kwa kuandika, Sugu yupo mahututi hospitali Dar es Salaam. Ameweza kutoa maelezo yake kwa kuandika kwa namba 1. Sugu anaongea kwa tabu sana na sauti ya chini sana kutoka hospitali binafsi aliyopelekwa leo asubuhi. 2. Sugu alivamiwa na kupigwa na kamishna wa operesheni na mafunzo Awadhi binafsi, sio kwa kutuma askari wa chini, kuanzia nje ya ofisi za kanda ya Nyasa mkoani Mbeya kwa kushambuliwa kwa makofi. Baadaye akawa anatumia rungu kabla ya askari wengine kuja kujumuika na kamishna Awadhi Juma. Kama nakumbuka pia Tundu Lissu ameelezea ya kwamba wakiwa pale pale ndani Sugu alifuatwa akavutwa shati lake, na anaeleza anasema ya kwamba anaamini kabisa huenda hata ile shati itakuwa ilichanika kwa jinsi ambavyo Sugu alikuwa amevutwa. Lakini anaelezea hapa Boniface Jacob anasema namba 3, Kamishna Awadhi Haji aliacha kumpiga Sugu baada ya askari wengine wengi kuja kumsaidia kumshambulia Sugu sehemu mbalimbali za mwili wake. 4, Kamishna Awadhi Haji alipoacha kumpiga Sugu alihamia katika kumpiga katibu mkuu John Mnyika, ambapo alikuwa Mnyika anavutwa kwa nguvu na askari wanamuita mheshimiwa. Kamishna Awadhi ndiyo alikuwa mtu wa kwanza pia kumpiga katibu mkuu Mnyika, huku akiwafokea askari wengine kumuita Mnyika mheshimiwa. Waheshimiwa wapi hawa? Hawa ni wahuni tu, wanataka kuvuruga amani ya nchi, wanachezea nchi. Namba 5 ameandika hapa ex-mayor Ubungo anasema Katibu mkuu John Mnyika na Sugu walipandishwa katika Land Cruiser hadi top pickup kwa kuwalaza kifudifudi, na juu askari zaidi ya 8 waliokuwa nyuma waliwakanyaga kuanzia Mbeya hadi Makambako. Njiani Mnyika na Sugu walipokuwa wanajitahidi kutengeneza mazingira ya kuweka vichwa vyao vizuri waweze kukaa vizuri, walipigwa sana marungu ya miguuni na migongoni. Namba 6, Katibu mkuu John Mnyika alishushwa Makambako, kisha Sugu aliendelea na safari akiwa amelazwa pale chini kifudifudi vile vile. Namba 7, muda wote wa safari askari waliokuwa wanawasindikiza Mnyika na Sugu walikuwa wamevaa vinyago, yaani maski, kuficha sura zao. Namba 8, Sugu alifikishwa Iringa Majira ya saa 3 usiku na kuwekwa mahabusu ya peke yake. Jana majira ya saa 9 jioni walimchukua Sugu kutoka mahabusu ya kituo cha polisi Central Iringa kwenda Dar es Salaam wakiwa na gari ndogo. 10. Majira ya saa 5 usiku polisi walimfikisha Sugu katika kituo cha polisi Central Dar es Salaam akiwa anaumwa kiasi cha wao kuogopa kumweka mahabusu wala kumpa neno lolote. 11. Polisi Central Dar es Salaam walivyoona hali mbaya ya Sugu tangu ashushwa katika gari kutokea Iringa, waligoma kumpa PF, yani kibali cha kwenda kutibiwa, na waligoma wao kumpeleka hospitali. Walimuitia taksi wakailipa shilingi 7,000. Dereva atafute sehemu ya kulaza wageni ampeleke Sugu. Namba 12. Kwa sasa Sugu yupo katika matibabu baada ya kupata majeraha sehemu za mgongoni, mbavuni, kichwani na miguuni sehemu ya ugoko. Namba 13. Mwisho, Sugu na Mnyika wameibiwa simu zao zote pamoja na fedha kiasi cha dola 5,000 na shilingi milioni 3 za Kitanzania. Hiki ndicho alichokielezea ex-mayor Ubungo Boniface Jacob. Lakini kwa upande wa mke wa Sugu ameandika mambo mazito, lakini pia tumeshuhudia viongozi wa Chadema wakielezea mambo mazito kuhusu kupigwa kwa viongozi, lakini pia John Mnyika na hususan Sugu ambaye mwenyekiti wa Chadema amesema ya kwamba hali ya Sugu sio nzuri. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, mke wa Sugu ameandika yafuatayo baada ya kuposti picha ya Joseph Mbilinyi Sugu. Ameandika, nimezoea kukuona ukipitia mengi, hasa kipindi kile ulichofungwa. Anaelezea hapa kwamba nimezoea kukuona ukipitia mengi hata kipindi kile ulichofungwa, lakini hii chuki ya safari hii ni kubwa mno. Sijawahi kuona unyama wa aina hii. Huu ni uuaji. Huyu ni mke wa Sugu, anasema hajawahi kuona unyama wa aina hii. Huu ni uuaji. Mungu akupiganie mume wangu, upone haraka. Watoto wako wanakusubiria sana. Kuwa mke wa mwanasiasa wa upinzani hapa nchini, hasa wa Chadema, inahitaji roho ya uvumilivu sana. Amemaliza kuandika hivyo mke wa Sugu. Na kwenye komenti watu wengi wametoa maoni yao, lakini ukiangalia maneno mazito aliyoyaandika kwamba hajawahi kushuhudia ukatili kama huu, lakini pia anasema ya kwamba huu ni zaidi ya uuaji. Kwenye komenti huyu wa kwanza anasema, aliye kweli na haki ni lazima apite kwenye njia ngumu. Just stay strong, Mungu atasimamia kwenye hili, litapita pia. Mwingine anasema pole sana wifi, pole sana Jongwe, bado Mungu ni mwaminifu, tunakuombea upone haraka. Damu ya Yesu inayonena mema inene mema juu yako kaka Josefu. Mungu yupo, Mungu anaona, Mungu akupe ukakamavu na moyo mkuu. Hapi unapomuuguza kaka Joseph, Mungu atakuacha wala atakupungukia. Neema ya Mungu iwafunike. Yeye alihaidi uponyaji atamponya. Get well my brother Joseph Mbilinyi. Lakini pia mwingine anasema Mungu ni mwema wakati wote, imani yetu katika maisha yetu ni Mungu. Mungu atatenda kwake, tuna imani na Mungu wetu, maana hawezi kushindwa kitu. Pole baba watoto. Lakini pia mwingine anasema pole sana shemeji yangu, tunamwomba Mungu ampe nafasi nyingine insha Allah. Mwingine anasema Mungu wa mbinguni akuponye shemela. Lakini pia mwingine anasema Mungu atapigana nao wanaopigana nanyi. Lakini pia mwingine anasema wenye akili timamu pekee lazima wapite kwenye changamoto hizi. Mungu awe nawe kamanda wetu. Lakini pia mwingine anasema pole sana Happiness wangu, Mwenyezi Mungu ampatie uponyaji, this too shall pass. Kila mmoja ametoa maoni yake na comment ni nyingi sana kwenye posti hii ya mke wa Sugu akielezea kwa uchungu mkubwa mno. Nini maoni yako na mtazamo wako? Lakini tumeshuhudia viongozi wa Chadema. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu amesema ya kwamba anawafungulia kesi polisi waliohusika, akimtaja Awadhi Juma. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.